Kwisha kujikabidhisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhitajia ulinzi wake katika kikao hiki, tutaenda katika kipengele cha pili ambacho ni utambulisho. Lakini kwa ufupi, Sheikh wetu wa mkoa, hadhara hii inahusisha lengo kubwa ni dua na pongezi kwa wale waliofanya mtihani kwa ajili ya kumaliza masomo yao ya elimu ya msingi, mtihani wa somo la dini, lakini vile vile na somo la lugha ya Kiarabu. Hawa unaowaona vijana ni wahitimu, ni baadhi yao tu, lakini wengi wao wameshindwa kufika kulingana na dharura mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla wao ni shule mbalimbali kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya. Lakini huku kwa meza kuu nitapenda baadhi yao wajitambulishe wenyewe, lakini pia pana walimu wao na walezi wao. Na ningependa tuanze huku kwa upande wa walezi wao na walimu wao. Nasimama unajitambulisha tu, wewe ni nani, basi tunaendelea na mtu mwingine.
Kama alivyoeleza mratibu kwamba waliokuwa mbele yako hapa ni wanafunzi wa darasa la saba ambao kwamba wamehitimu masomo ya dini ambayo walifanyika mwezi uliopita kitaifa katika shule zetu za hapa jiji, lakini pamoja na wilaya zingine Tanzania kwa ujumla. Hao unaona hapa Mheshimiwa Sheikh wa mkoa ni baadhi tu kwamba ya sehemu ya wanafunzi, lakini wanafunzi wa Kiislamu kwamba wako wengi. Hata ukitembelea katika shule tu hizo chache ambazo zilizofanya mitihani bado wanafunzi hao kwamba wako ni nini wengi. Wengine kutoka Uyole naona walinipigia simu wakasema wako njiani pia wanakuja. Isipokuwa tu Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, katika matangazo tuliotangaza juzi Ijumaa, tuliwaomba kwamba na wazazi nao wenye watoto wafike, lakini kwa bahati mbaya hapa naona kwamba wazazi waliofika hapa ni wachache. Sasa nafikiri kwamba labda sijui kama watakuja au bado wako kwenye majukumu mengine ya kutafuta riziki. Lakini tuseme kwamba waliofika hapa basi pia watakuwa wamewakilisha wazazi wenyewe wenzao. Mheshimiwa Sheikh Mkuu, tuliona kwamba tufanye hivi angalau mkusanyiko huu mfupi ili angalau tuwaombee dua vijana wetu hawa wanapokwenda kumaliza darasa la saba. Nafikiri mtihani utakuwa tarehe 9 Jumatano ijayo, itakuwa Jumatano ijayo ambayo mtihani utakuwa siku ya Jumatano nafikiri na Alhamisi. Watakuwa hawa vijana wako hawa watakuwa wamehitimu darasa la saba tayari kwa maandalizi ya kwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo tukaona kwamba kabla hawajaenda mitihani, pamoja na kuwa jana juzi Ijumaa tuliombea dua, lakini tukasema kwamba inabidi kwamba leo tukutane nao tuombee dua wakiwa pamoja, lakini vile vile kwamba wapate kidogo angalau hata matokeo ya ile mitihani ya dini waliokuwa wameifanya. Kwa hiyo nichukue na mimi nafasi hii kukaribisha sana hapa. Nafikiri kwamba baadaye utakuwa na neno la nini na nini la kusema na wewe. Niseme tu kwamba karibu sana na mashehe zangu, mwalimu wa umoja wa walimu, nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya pamoja na walimu wako. Lakini pia niwapongeze vijana wetu hawa wa darasa la saba kwa kazi nzuri ambao walioifanya. Nafikiri siku ile ya mitihani katika shule zote tulipokuwa tumepitia pitia, hata walimu wale wakuu waliona kwamba Waislamu kwamba tuko vizuri kuliko hata wale wenzetu, kutokana na maandalizi ya mitihani namna ilivyokuwa imeandaliwa, namna ambavyo ilivyokuwa imepangwa, hakuna tofauti kabisa na ile mitihani ambayo inakuja mitihani ya taifa ya darasa la saba. Kwa hiyo niseme tu kwa maneno haya machache kutokana na muda, niseme kwamba kikao chetu au dua yetu sasa imefunguliwa inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh wetu wa wilaya, lakini pia ni mwalimu wa somo la dini ya Kiislamu, na baadhi ya wanafunzi wapo hapa ambao wanawafundisha. Sasa kwa sasa hivi tupate taarifa fupi kutoka katika uendeshaji wa mtihani wa taifa wa elimu ya dini ya Kiislamu mkoa wa Mbeya. Na taarifa hii itakuwa mwongozo Wa yale ambayo tunayakusudia kuyaendea katika siku zijazo. Kwanza kabisa, kila sifa njema anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, na kubwa zaidi akatujalia sisi binadamu kuwa viumbe bora kuliko viumbe vingi alivyoviumba. Lakini swala na salam zimwendee kipenzi cha umma, mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katekeleza ile amana aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaunasihi umma, kafikisha ule ujumbe aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishie sisi wanadamu. Lakini kubwa zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kafanya jihadi, tena ule ukweli wa jihadi mpaka pale alipomfika mauti. Zoezi la uendeshaji wa mtihani wa taifa wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa darasa la saba linaendeshwa na Tanzania Islamic Studies Teaching Association kwa maana ya TISTA, ambayo imechukua majukumu haya kutoka katika Islamic Education Panel ambayo ilipewa dhamana na serikali ya kuendesha mtihani huu tangu mwezi Agosti mwaka 2011. Kwa mkoa wa Mbeya, usajili na mahudhurio, jumla ya shule 53 kutoka katika halmashauri 4 za mkoa wa Mbeya, ambapo tuna halmashauri ya Mbeya Jiji, halmashauri ya Kyela, halmashauri ya Rungwe na halmashauri ya Mbarali zilisajiliwa kufanya mtihani wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa mwaka huu wa 2025. Na shule moja tu ndio ilisajiliwa kufanya mtihani wa lugha ya Kiarabu. Aidha, jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu mwaka huu 2025 ilikuwa ni 535, wakiwemo wavulana 266 sawasawa na asilimia 49.71, na wasichana walikuwa ni 269 sawa na asilimia 50.28. Na jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa somo la lugha ya Kiarabu ni 23 ambao ni sawasawa na asilimia 4.29. Ama watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa ni 470 sawasawa na asilimia 87.85, na ambao hawakufanikiwa kufanya huu mtihani walikuwa ni wanafunzi 65 sawasawa na asilimia 12.15 katika wale waliosajiliwa. Na kwa upande wa somo la lugha ya Kiarabu, watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa ni 23 ambao wavulana walikuwa ni 9 sawasawa na asilimia 39.13, na wasichana walikuwa ni 14 ambao ni sawasawa na asilimia 60.87. Aidha, katika zoezi hili la mtihani, wanafunzi waliofanya mtihani bila kusajiliwa, yani hawakuwepo kwenye mfumo, ni wanafunzi 23. Kipindi cha usajili wenyewe hawakufanikiwa kusajiliwa, lakini kipindi cha mtihani walitamani na wao wafanye mtihani, walikuwa ni 23. Matokeo ya mtihani huu kwa mkoa wa Mbeya. Matokeo ya mtihani huu yametolewa katika madaraja matano, kwa maana daraja A hadi E, A, B, C, D na E, kulingana na alama alizopata huyo mtahiniwa. Aidha, mtihani wote ulikuwa na jumla ya alama 50. Mtahiniwa atazingatiwa kuwa amefaulu endapo atakuwa amepata daraja A, amepata daraja B na amepata daraja C na D. Huyu anakuwa amefaulu. Na mchanganuo wa madaraja hayo kama alama hizo nilizotaja ni kama huu ufuatao. Kwa watahiniwa waliopata daraja A, idadi ya wanafunzi ni 11 tu, ambayo hiyo ni bora na ilikuwa ni asilimia 2.34. Lakini watahiniwa wa mkoa wa Mbeya wote waliofanya huu mtihani waliopata daraja B idadi yao ni 33, ambayo hii ni vizuri sana na ni asilimia 7.02. Lakini watahiniwa waliopata daraja C kwa mkoa wa Mbeya ni 116, ambayo hii ni vizuri na ni asilimia 24.68. Lakini watahiniwa waliopata daraja D ni 302, ambayo hii inaridhisha, ni asilimia 64.25. Lakini katika wote hao watahiniwa waliopata daraja E ambayo ndio hairidhishi ni asilimia 1.7. Kwa hiyo jumla ya wanafunzi waliofaulu ni asilimia 98.29 kwa mkoa wa Mbeya katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Na ambao hawajafanya vizuri ni asilimia 1.7. Lakini hapa pana changamoto na mapendekezo katika uendeshaji wa mtihani na hizi harakati za elimu ya dini ya Kiislamu. Changamoto kubwa ni gharama za uendeshaji wa mtihani wa taifa wa EDK na Arabic na pamoja na mahitajio mengine. Kunakuwa na usambazaji na ukusanyaji wa mitihani kwa kila wilaya na kwa kila shule. Huko kote kunahitaji gharama. Lakini pia kunahitajika posho kwa maafisa wanaosimamia zoezi na wale wasimamizi wa hii mitihani. Lakini vile vile kunakuwa na changamoto za usafiri wa kuratibu huduma zote zinazohusiana na somo la elimu ya dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu na vile vile mitihani ya madrasa na huduma nyingine zinazohusiana na harakati hizi za uendeshaji wa elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni. Maoni na mapendekezo. Kwanza kabisa, wadau mbalimbali na viongozi wetu tunapaswa tusaidiane katika hamasa kwa hali na mali. Lakini vile vile tulibebe hili jambo la kuendesha zoezi la harakati za elimu ya dini ya Kiislamu katika ufundishaji na ujifunzaji kama ni jukumu letu la msingi, kwani masomo haya ya elimu ya dini ya Kiislamu, Arabic, Qur'ani, maarifa ya Kiislamu ni hazina kwetu kwa jamii ya baadaye na hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pongezi na shukurani. Matokeo ya mtihani huu, ndugu waalikwa, yasingekuwa kwa hatua hii pasi na michango ya wadau mbalimbali ikiwemo misikiti yetu na mdau mmoja mmoja ambao haitawezekana kumtaja kwa kila mmoja. Matokeo haya yasingewezekana, ila wengi wametushika mkono katika hili, na ndio hapa leo tunazungumza kuhusiana na matokeo ya vijana wetu hawa kuhusiana na elimu ya dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu. Hata hivyo, kwa ujumla wake, TISTA mkoa wa Mbeya pamoja na kamati ya EDK Mbeya pamoja na TAMSIA inawashukuru sana ofisi ya katibu tawala mkoa wa Mbeya, wakurugenzi wa halmashauri zote, idara ya elimu msingi, walimu wakuu, walimu walezi, wasimamizi wote wa mitihani, wazazi ama walezi, walimu wanaofundisha somo la elimu ya dini jambo hili. Lakini kubwa zaidi, tunashukuru sana wanahabari akiwemo Khery Online TV pamoja na wadau wote walioshiriki kwa hali na mali kufanikisha mtihani huu kufanyika, na leo hii tuna chochote cha kuzungumza kuhusiana na vijana hawa kuhusiana na elimu ya dini ya Kiislamu na Arabic mkoa wa Mbeya.
Tunatumia fursa hii pia kuwaomba waendelee na moyo huo wa kujitolea katika kufanikisha jukumu hili muhimu la kimalezi lenye lengo la kuandaa kizazi cha Watanzania weledi wenye maadili mema. Aidha, TISTA vile vile inawapongeza sana watahiniwa wote hawa vijana wetu walifanya mtihani huu kwa utulivu na kuzingatia taratibu zote za mtihani katika kipindi chote cha uendeshaji wa mtihani huu. Hakuna changamoto yoyote ilijitokeza kwa vijana hawa, wote walikuwa watulivu. Wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum. Hiyo ilikuwa ni taarifa fupi kuhusiana na zoezi zima la elimu ya dini ya Kiislamu mpaka hapa tulipofikia. Tumefanya mitihani na leo tunazungumza kuhusiana na matokeo.
وتيسير كل العسير بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
وثبت الأقدام إن لاقينا، نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي ويا قيوم، الله يا قوي يا قدير، الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم. أهبنا العلا واجعل عدانا الدونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه، الله يا مالك يا منير، الله يا مليك يا قدير، الله يا مولى ويا نصير، الله أنت الملك الكبير. ليس عدانا لك معجزينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ الله يا شاكر يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير. لا تحرمنا فتحك المبينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل. كن حافظا لنا وكن معينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غ الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد. لعزك التوحيد يشكو الهونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله جل الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محصي ويا مدبر، دبر لنا ودمر العادين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله يا دائم لا يموت، الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مغيث يا مقيت، كن غوثنا وحصننا الحصينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع، ارفع معالينا لعلينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله يا ذا الفضل والإنعام، والسيد المطلق للأنام، ارحم عبيدا لك عابدينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، يا وتر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو الفعال ما يريد، إنا ضعاف لك قد لجينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البادئ الباقي فلا ينعدم، المحسن الوالي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من ثاه. الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفو لا والد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقوم الدين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة الأعلى الأعز التام، من دينه الحق هو الإسلام. قيض له اللهم ناصرينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصدين. الله أنت المتعالي الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغافر المعطي الجواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم. مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصدين. الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان، بها قرعنا بابك المصونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب.
Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wala tuadhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif tuf bina fima jarat bihi maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jalna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun wajalna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun wajalna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha Alhaj, Mheshimiwa Shekhe wa Wilaya ndugu yangu Shekhe Abdallah Yondu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Walimu wa Madrasa na Walimu wa Mashuleni ndugu yangu Shekhe Muhammad Malia, Mheshimiwa Imamu Msaidizi wa Msikiti Mkuu wa Mkoa Shekhe Muhammad Mnyamisi Zongo, Mheshimiwa ndugu yangu Mkurugenzi wa TISTA Mbeya, Mwenyekiti wa Kamisheni ya Elimu ya Mashuleni Mbeya ndugu yangu Nalicho, lakini vile vile mkurugenzi mratibu wa elimu mashuleni Mbeya, wazazi, walimu, wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ametukusanya katika jambo adhimu. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, jambo hili kufanyika leo, Mwenyezi Mungu akubariki na wote walioshiriki. Jambo hili ni kubwa na ni muhimu sana. Katika Uislamu kuna neno maarufu linasema likuli makali, likuli makani makali, walikuli makali rijali.
Katika kila sehemu kuna maneno yake, na katika kila watu wana maneno ya kuambiwa. Mwaka wa 7 Hijiria, baada ya sulhu Hudaibia, vilikuja vita vinaitwa vya Khaibar. Katika vita vile vya Khaibar, Waislamu walienda kupigana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwepo katika maandalizi ya jeshi lile. Vita vilikuwa vigumu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, la utiyanna ghadan rajulan la utiyanna raya rajulan ghadan rajulan yuhibbuhu Allaha wa rasula, nitampa kesho bendera mtu ambaye Mwenyezi Mungu na mtume wanampenda na yeye anawapenda Mwenyezi Mungu na mtume. Takbir, takbir. Aliposema hivyo, maswahaba akiwemo Saidina Umar wanasema kila mtu alitamani kwamba niwe mimi ndio nitakayopewa bendera hiyo kesho. Yaani ni alama kwamba yeye anampenda Mungu sana na Mtume Muhammadin, na Mungu na mtume wanampenda. Kesho yake ilipofika, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akauliza, aina Ali bin Abi Talib? Aina Ali bin Abi Talib? Yuko wapi Ali bin Abi Talib? Saidina Ali alikuwa anaumwa macho. Basi wakamfata wakamwambia, unaitwa na bwana mtume. Wakamwambia kwanza mtume kwamba huyu bwana anaumwa. Akasema muiteni hivyo hivyo. Takbir. Ukiwa wa muhimu huwa haijalishi uko kwenye hali gani. Unaweza kuwa unaumwa, unaweza kuwa na matatizo, lakini kwa kuwa we ni wa muhimu lazima ufike. Mtume wetu Muhammadin akasema aliitwe Ali. Saidina Ali kufika pale anaumwa macho. Basi alipokuwa anaumwa macho Saidina Ali, mtume akatemea mkononi mwake mate, alafu akampaka Saidina Ali machoni. Saidi Ali akapona macho, akaanza kuona. Takbir, takbir. Ehe. Nini maana yake? Saidina Ali akapewa kwamba nenda kaongoze jeshi, akaongoza na Waislamu wakashinda, japokuwa vita vilikuwa vigumu. Sasa nyinyi watoto leo ndio mmeitwa hapa kama Saidina Ali alivyoitwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mnaombewa dua ili muende mkafanye mitihani. Hili jambo ni kubwa na ndivyo lilivyofanywa na Mtume Muhammadin. Mtihani ni mashindano. Sisi Waislamu tunashindana na wasiokuwa Waislamu kufaulisha watu. Kwa hiyo mnakwenda kule mkafanye kazi hiyo vizuri na mnaondoka na dua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema adduau silahatul mu'min, dua ndiyo silaha ya muumini. Kwa hiyo sisi hapa tunaitumia silaha yetu ya dini tuliyopewa na Mtume Muhammadin kuwafanyieni nyinyi, na imeombwa dua hapa na imamu msaidizi wa msikiti mkuu, lakini imeombwa dua hapa mbele ya shekhe wa mkoa, imeombwa dua mbele ya wazee. Kwa hiyo tuamini tutashinda, tuseme tutashinda, tutashinda. Na mnapokwenda kule msisahau kuisoma ile aya, sanuquriuka fala tansa. Semeni tena, tutakufundisha wewe na hutasahau. Maneno haya aliambiwa Bwana Mtume Muhammadin. Unaingia mlangoni pale unasoma hiyo. Nani na nani wanaweza kuisoma hiyo? Nyosha kidole. Wale ambao hawajui itabidi mfundishwe, sawa eh? Iko katika suratu ile inaitwa Sabihisma, sawa eh? Suratul Ala. Tumefahamiana? Kwa hiyo hilo la upande wa kwanza. Jambo la pili ni kwamba Shekhe wa mkoa, mimi nipende kukupongeza wewe na jopo zima akiwepo mwenyekiti wetu kwa kufanya jambo hili. Sisi Waislamu tunapofanya jambo hili lina maana kubwa kuliko hii tunayodhani. Mwaka 2000 Na 11 nilikuwa nafundisha shule moja inaitwa Sotele. Wakati nafundisha shule ile tulikuwa tukifundisha, mimi nilikuwa mgeni. Tunafundisha kawaida tu, lakini inapofika wakati wa kutaka kwenda sasa kufanya mtihani, tunafanya dua na watoto wanafunga siku 3. Basi matokeo yalikuwa yanakuja ya ajabu. Ilikuwa kupata division 4 pale haiwezekani kabisa. Pale ni 1 2 3 na 3 anachapwa kwa kukosea. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu na ni zuri sana. Mwisho kwa kumalizia, na kuombeni ndugu zangu katika imani kwamba tuwashukuru sana hii kamisheni inayohusika na mambo ya shule. Shekhe wa mkoa aliunda kamati ambayo kazi yake ni kukusanya sadaka na kuwapa walimu ambao wanafundisha. Na imefanya kazi nzuri sana chini ya ndugu yetu Alhaji Chande na Licho, ambayo wamekusanya pesa na Waislamu wako tayari. Na imefanya kazi angalau walimu wamepata posho, lakini pia tumeweza kufanya semina mbalimbali kwa ajili ya kuandaa walimu wafundishe kwa inavyotakiwa. Wito wangu kwenu ndugu zangu walimu, hapa duniani tuna mambo mengi ya kufanya, lakini sio kila analolifanya mtu lina furaha ya dhati ya moyoni. Unapofanya kazi ya dini, hususan hawa walimu wanaofundisha kwa ikhlasi wana furaha sana kuliko mamilionea. Takbir, takbir, huwa wanaona raha. Sasa ndugu zangu walimu, na kuombeni tuendelee kuifanya kazi hii, Mwenyezi Mungu atatujalia. Lakini kwa upande wa wazazi, na kuombeni tuendelee kuunga mkono juhudi hizi. Na mwisho kabisa, kwa upande wa wanafunzi, tujitahidi tukafanye, kwa sababu nyinyi hamwendi kufanya kwa niaba yenu, mnaenda kufanya kwa niaba yetu sisi. Msiende kutuaibisha. Mmesikia eh? Msiende kutuaibisha, jitahidini mfanye vizuri na Mwenyezi Mungu atawajalia. Baada ya kuyasema hayo, nashukuru kwa kupewa nafasi hii. Mwenyezi Mungu atubariki. Wa ila huna kafal makal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wazazi na wanafunzi, naomba tuzingatie kwa ajili ya maslahi ya jamii yetu ya Kiislamu lakini na kizazi chetu. Ndugu wazazi na wanafunzi, mimi nina mambo mawili matatu kwa ufupi sana. Vijana wetu hawa wanaenda kumaliza darasa la 7 na tumejitahidi kwa kadri ambavyo Allah alivyotuwezesha kupitia jitihada za Shehe wa Mkoa, ikaundwa kamati ile ya elimu na alhamdulillah walimu wanaenda kufundisha. Inawezekana isikidhi sana, lakini walau kuna dalili na chembe chembe za kuonesha kweli angalau mambo yanabadilika kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kusaidiana katika malezi ya watoto wetu hawa. Na hawa watoto leo tunaona wakiwa wadogo, lakini baadaye ndo wazazi wa kesho na ndio tegemezi ya umma na jamii ya Kiislamu na Watanzania kwa ujumla wake. Sasa vijana wetu hawa wanaenda kumaliza elimu ya msingi kesho kutwa. Tumeombea dua Allah ajalie awafanyiwe pesa waweze kufanya vizuri zaidi kwenye mitihani yao. Wakati kabla hatujaanza hapa nilikuwa nikiwauliza wengine wanasema nataka kuwa madaktari, na wauliza ufaulu wao utakuwaje, wengine wanasema utapata A za hesabu, A za sayansi, A za lugha ya Kiingereza na vitu mfano wa hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa kile ambacho wao wametia nia, basi sisi kupitia dua hii na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kwamba kile walichokipata basi kiwe ni kile ambacho walichokusudia kiwe ni chenyewe. Lakini matunda yale kama alivyosema Sheikh Kadhi hapa, matunda yale sio ya mzazi peke yake wala sio ya familia ile ambayo mtoto ule anasoma, lakini matunda yale tunategemea yawe ni matunda ya jamii. Kwa malezi haya lazima yaendelee. Katika kuendelea na malezi hapa katikati, baada ya kumaliza mitihani, tuna kipindi kama cha miezi 4 cha hawa watoto wetu kubakia mtaani, na kutakuwa kuna preform 1 nyingi sana ambazo zinategemea kufanyika. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi kuchagua anaenda kumsomesha mwanae wapi ili masomo malezi yaweze kufanya nini, yaweze kuendelea. Ukimaliza jukumu la kumsomesha mtoto elimu ya msingi la baadaye kwenda sekondari, mara nyingi huwa tunaona watoto wakishamaliza tu elimu ya msingi wanaacha madrasa, wanaendelea na majukumu yao mengine yale ya kimaisha pamoja na wazazi wao. Sasa tutambue tu kwamba sisi tumebeba amana kwa niaba ya Waislamu wengine au kwa niaba ya jamii ya Watanzania wengine. Mtoto mmoja wa Kiislamu akiharibika kwenye jamii, yani sisi tunakuwa tumekula hasara sana kwa ile ratio ile ya kwamba 10 kwa 1, nguvu ya 10 kwa 1. Kwa hiyo kijana mmoja hapa akiharibika, ikitokea kwa bahati mbaya akaenda katika na mazingira ambayo hatukuyatarajia, manake huyu anakuwa ameharibu nguvu ya watu 10. Sasa tuna jukumu la wazazi na sisi walezi wengine kusaidiana kuhakikisha huyu mtoto tunamlea katika mazingira ambayo ni mazuri yatakayombakisha huyu kijana katika ile nini katika maumbile yake ya Kiislamu, ili tuone baadaye tuje tupate matunda kwake. Sasa nimetangulia kuwasema haya ili kuwatanabaisha na kujaribu kupeana ushauri na wazazi. Baada ya mitihani ya darasa la saba, matokeo yatatoka, watoto wataenda sekondari. Wewe mzazi na sisi kama jamii tuna jukumu la kufikiri kwamba watoto wetu wanaenda kusoma wapi. Watoto wetu wanaenda kusoma wapi? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na taasisi nyingine zimekuwa zikifanya jitihada za ujenzi wa shule za Kiislamu. Na kwa mfano kwa hapa kwetu Mbeya bado, lakini nadhani jitihada tunaona pale zimeanza. Na ni matarajio na matamanio ya Waislamu wa mkoa wa Mbeya kwamba angalau tuwe na shule pale ambayo itakuwa inasaidia kwenye malezi ya jamii ya vijana wetu wa Kiislamu katika kutoa elimu ya mazingira, lakini pamoja na malezi yale ya Kiislamu. Lakini kwa sasa hatuna, si ndio? Kwa sasa kwa mkoa wa Mbeya tumekuwa hatuna shule hiyo, isipokuwa tunazo chache ambazo kwa kiasi fulani, pamoja na kwamba hazichukui 100% malezi yale kwa Waislamu watupu, lakini angalau wanakuwa wanalea katika maadili ya kiale ya Kiislamu yanakuwa yanazingatiwa. Tuna shule moja pale Adam Sekondari na tuna shule nyingine inaitwa Sinai Sekondari iko hapa Iwambi. Wale watakuwa na program za preform 1 na wao, ambazo zile program za preform 1 ni kwa ajili ya kumwandaa mtoto kwa ajili ya ili aweze kumudu masomo yake ya sekondari mwaka unaofuatia. Sasa ni vizuri tunavyochagua basi tuwe na vichaguo vizuri ambavyo vitamfanya huyu mtoto apate malezi ya Kiislamu wakati huo afanye maandalizi ya kwenda kidato cha kwanza. Lakini vile vile kwa wale ambao wazazi ambao wanakusudia kuwasomesha watoto wao shule za kulipia za private kwa kidato cha kwanza mpaka cha sita, vile vile wachague shule nzuri. Tuko pamoja ndugu zangu, eh? Wachague shule nzuri. Wale ambao watoto wao hawataenda kusoma shule za serikali, wachague shule za private nzuri ambazo zitawabakisha watoto kwenye maadili mazuri ya Kiislamu, lakini wakati huo wakapata na elimu bora ya mazingira. Ukichagua shule kwa kigezo kimoja tu cha kupata elimu ya mazingira, utakuwa umefeli, kwa sababu sisi hapa mwezi wa kwanza na wa pili hapa tulikuwa tuna ziara, tumefanya ziara karibia shule zote za sekondari za hapa mjini Mbeya mjini. Tumekutana kila shule tunaenda ya private, iwe ni ya kidini au sio ya kidini, tumekutana na vijana wa Kiislamu pale, tena kwa idadi kubwa tu, kwa idadi kubwa. Sasa ile idadi kubwa ya vijana wa Kiislamu kwa baadhi ya shule, hasa zile ambazo ni za kidini, watoto wetu hao hawaruhusiwi kuswali, hawaruhusiwi kufunga wakati mwingine, na wala hawalelewi katika yale maadili ambayo sisi tunaamini kwamba baada ya kuwa amekuwa kijana mtu mzima atakuja kuwa ni msaada kwenye jamii. Sisi tuko pamoja. Lakini kumbuka wakati huo mzazi amepata nini? Mzazi ametoa pesa, yeye ndo ametoa pesa, amemsomesha mwanae katika hiyo shule, ametoka na division 1 tujalie. Alhamdulillah. Lakini division 1 iliyobeba maadili ni division 1 ambayo itampelekea kijana kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Sasa hivi hatuna dharura ya kihivo ya shule hizi za Kiislamu, kwamba tunasomesha watoto wetu kwenye shule ambazo sio za Kiislamu au private ambazo ni mchanganyiko, kwa sababu hatuna shule za Kiislamu. Shule za Kiislamu ziko nyingi sana. Kwa mfano, kwa mkanda wetu huu wa Mbeya ambao sisi tunajenga, lakini ukienda pale Rukwa pale Sumbawanga unakutana na shule mbili pale. Kuna shule inaitwa Tauhidi Islamic Seminary, inasomesha masomo ya mazingira pamoja na masomo ya dini na malezi ya dini yanapatikana pale. Lakini kuna shule inaitwa Sumbawanga Istiqama. Sumbawanga Istiqama iko pale. Ile shule nayo inasomesha watoto katika malezi, inalea malezi mazuri, lakini na elimu ya mazingira wanatoa vile vile. Ukija mkoa wa Ruvuma pale unakutana na shule, ziko shule tatu pale, si ndio? Ziko shule tatu.
Kuna shule moja inaitwa Songea Muslim, shule ya taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, iko pale. Inaendeshwa katika misingi ya maadili ya dini na elimu ya mazingira inatolewa pale. Kuna shule inaitwa Msamala Muslim, nayo ni shule ya Waislamu pale, imejengwa na Waislamu pale pale, watu wa Songea pale wamejenga shule na watoto wanasoma pale, wanasomeshwa katika maadili mazuri. Lakini pale kuna shule inaitwa Mkuzo Islamic Seminary, nayo iko pale. Kadri unavyozidi kwenda kule mikoa ya pwani kule ndio mashule mengi sana ya Kiislamu yanakuwepo pale. Sasa ikitokea mzazi leo ukaenda ukamchukua mwanao ukamsomesha kwenye shule ambayo ni private, tunazungumzia wale watakaopeleka watoto private. Private lakini sio shule, ni shule ya kidini ya dini nyingine. Alafu yule mtoto akatoka na nini? Akatoka na akhlaki ambazo sizo zile ambazo zinahitajika kwenye Uislamu. Maana yake utakuwa wewe umemharibu mwanao kwa pesa zako mwenyewe, hata kama huyo mwanafunzi anapata division 1. Hiyo haijalishi. Lakini kumbuka utaenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dharura sasa hivi. Shule nyingi sana za Kiislamu zinafanya vizuri kwenye matokeo ya masomo ya mazingira. Lakini vile vile na shule nyingi sana za Kiislamu zinafanya malezi mazuri kiasi ambacho mtoto akitoka pale anatoka na maadili yote. Ana A yake pale, ana division 1 zake pale, ana division 2, lakini na malezi mazuri. Atakuwa anaswali, anafunga na kadhalika. Kwa mfano hivi juzi hapa nani, kipindi cha nyuma kidogo hapa mjini hapa, kuna vijana walikula mwezi wa Ramadhani, siku ya mahafali walikula mchana, vijana wa Kiislamu. Siku pamoja. Lakini matokeo yalivyotoka ile shule na division 1 za kutosha sana. Na vijana wengi sana wa Kiislamu na wenyewe wamepata division 1, lakini wamekula mchana wa mwezi wa Ramadhani makusudi. Sasa nini hukumu ya mtu kula makusudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Unaona hiyo kitu? Lakini aliyomchagulia mwanafunzi shule ni mzazi. Kwa tuna shule nyingi za Kiislamu, na bahati nzuri shule kwa mfano za taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mpaka wana zile promotion zile za kutoa offer kwa wanafunzi. Alopata A anapewa, analipa nusu ada. Alopata B analipa robo tatu ada. Sio yatima, kuna vigezo vingi viko pale. Sasa using'ang'anie shule ambayo unajua kabisa mwanao ataenda baadaye kuharibika. Ukiharibu wewe, maana wewe umeharibu kwa niaba ya sisi. Sisi tunakutanabaisha na tunatanabaisha hata vijana hao. Waende wakawaambia wazazi wao tuna shule nyingi za Kiislamu nyingi sana katika nchi hii zinafanya vizuri na zinalea katika malezi ambao ni mazuri. Kwa wale ambao hawana huo uwezo wa kupata hizo shule, basi ni vizuri tukafanya kuwasiliana ili kumwelekeza, mwanao anaweza akasoma sehemu fulani, anaweza sehemu fulani, na ada zinatofautiana. Kuna wengine wana ada za kawaida kabisa, ile ambayo wewe mwenyewe ungeweza umemchukua mwanao umempeleka labda shule X ambayo ada labda ni milioni 1.5. Lakini unaweza ukakuta na shule ya Kiislamu hiyo nyingine nawe na nini? Ada yake ni hiyo hiyo milioni 1, milioni 1.5. Kwa hiyo ukajikuta umepata mambo mawili kwa wakati mmoja. Mwanao amepata elimu bora, lakini amepata na maadili mazuri. Huyu akija kuwa mkubwa anakuwa ni msaada sana kwenye jamii ya Kiislamu na jamii ya Watanzania. Kwa nini? Kwa ujumla wake. Kwa ndugu zangu, nilipenda mimi nizungumze kwenye kipengele hiki ili kwa wale wazazi ambao wanakusudia kuwasomesha watoto wao shule za private, tuna shule nyingi sana za Kiislamu katika nchi hii ambazo zinatoa masomo, elimu ya mazingira vizuri na malezi ya vijana vizuri, na baadaye wale vijana wanakuja kuwa wenye tija katika jamii yetu. Kwa hiyo hakuna dharura tena, sijui kama kuna dharura tena ya namna hiyo. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa baada ya hapa watoto wakimaliza, kuna zile preform 1 nimezisema, basi tuchague preform 1 nzuri. Tuchague preform 1 nzuri. Hizi shule zote nimezitaja, Tauhidi, nimetaja Sumbawanga Istikama kwa ukanda wetu, nimetaja Msamala, nimetaja Songea Muslim, nimetaja Mkuzo. Hizi shule zote zinaendesha preform 1. Tuko pamoja? Zinaendesha nini? Preform 1 tena kwa bei ya kawaida tu. Yaani kuna shule mfano nilikuwa napitia kipeperushi kimoja, shule moja wanasema ada kwa mwezi mmoja analipa 50,000 kwa mwezi. Miezi mitatu 150,000. Mtoto atakaa boarding pale, atafundishwa maarifa ya Uislamu, atafundishwa Qurani, atafundishwa lugha ya Kiingereza, atafundishwa lugha ya Kiarabu, atasimamisha na swala pale. Sasa mtoto angalau hata jalia kwamba hakuwahi kusimamisha swala kwa maisha yake yote ile mfululizo, lakini akikaa miezi mitatu yuko shule anasimamiwa kusimamisha swala. Huyu miezi mitatu hii inaweza ikamtosha, ikawa ndio sehemu ya mafunzo ambayo akitoka pale anaweza akasimamisha swala nani maisha yake yote. Kwa hiyo ndugu zangu, shime alaikum wazazi, tujitahidi kuchagua machaguo mazuri kwa watoto wetu, kujua wapi wanaenda kusoma. Ukichagua vibaya hatuna hamna haja ya kulaumiana. Labda nitoe mfano wa mwisho kabisa. Kuna mama mmoja nimekutana naye Huyu yule dada yetu yule wa Open University pale alikuwa ananisimulia pale siku ile tuna kikao cha elimu pale. Yule dada alisema hivi, kuna mama mwenzake analia sasa hivi. Amemsomesha binti yake kwenye shule hizi za private mpaka yule binti amefika elimu ya chuo kikuu. Alienda kusoma Arusha kule, kakutana na kijana Mkristo, lakini binti ni Muislamu, si ndio? Amekutana naye pale, wamekutana kwa mambo ya chochuo, wamependana, wanataka kufunga ndoa. Yaani wanataka kuishi pamoja kama mume na mke. Mama ndo anashtuka. Sasa wewe binti yangu wewe si Muislamu? Anasema yeye si Muislamu, lakini kwani kuna tatizo gani? Mimi nikiishi na huyu na mwanaume huyu, kwani maisha si ndo yale yale? Kwani ndoa ikoje? Kama hii ya kidini itashindikana, tutaenda kufunga bomani. Mama sana analia. Mama anafanya nini? Analia. Lakini sababu ya kulia ni yeye mwenyewe alifanya uchaguzi mbovu huku mwanzo, toka huku mwanzo. Kwa wazazi, shima alaikum. Tunataka maisha ya dunia lakini na akhera tuikumbuke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na baada ya kupata huo ujumbe muhimu kuhusiana na hatua zinazofuata, sasa hivi tuelekee kwenye kipengele cha pongezi kwa wale vijana ambao wamefanya vizuri. Sisi sote kuhudhuria hapa na kuhusika hapa katika dua hii ni ishara mojawapo ya pongezi. Lakini hiki kingine kinachofuata ina maana ni kile kwa ajili ya wale tu ambao wanawawakilisha wenzao. Kwa hiyo tutaendesha hilo zoezi na shekhe wa mkoa atakabidhisha kile ambacho tumejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao watawawakilisha wengine. Na zoezi hilo ataliendesha Alhaji Chande Naricho. Nitamtajia majina hapa kisha atamkabidhi zawadi shekhe wa mkoa na shekhe wa mkoa atamkabidhi mwanafunzi. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kuwazawadia wote kwa kile kidogo, ila tukasema kwa sababu tunawafanyia dua, acha wengine wawawakilishe wenzao.
Naam.
Na tuna huyu kijana wetu anaitwa Ahmed Idi Pande. Mpe Alhaji.
Masha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shekhe wa mkoa huyu ni kijana ambaye tumeamua kumpongeza akiwa ni wa kwanza kwa sababu kwanza katika somo la Arabic yeye pia alipata A ya alama za juu, lakini pia katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu pia ana alama ya A ambayo ni bora. Kwa hiyo ana vyeti viwili vya pongezi.
Naipia chabalo. Ashukuru
Subiri na hicho tu. Lakini pia katika shule yetu hiyo hiyo ya Ummu Salama tuna binti yetu anaitwa Kauthar Ramadhani Khalid.
Takbir.
Huyu pia katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu ana A ya juu. Kwa hiyo anawawakilisha wenzake. Lakini pia tuna mwanafunzi mwingine katika shule hiyo hiyo ya Ummu Salama ambaye mwalimu wao ni huyo unamuona anapiga piga picha hapo. Tuna mwanafunzi anaitwa Lukmani Idi Omari.
Allahu Akbar.
Huyu sasa ana A ya juu katika somo la lugha ya Kiarabu.
Cheti.
Naam, kwa Ummu Salama hawa wanawawakilisha wenzao waliopata A, maana kuna wengi wamepata A. Kwa hiyo kwa kile ambacho kitapatikana tena tutawafikishia kule kule shuleni kwao.
Naam.
Si ndio mwenyekiti? Lakini tunaenda shule nyingine ambayo ni Sisimba. Sisimba tuna mwanafunzi wetu anaitwa Ikram Yusuf Kaona.
Takbir. Kaona.
Katika shule hii amepata alama ya B ya juu.
Amefanya vizuri kwa sababu wanafunzi wengine wote wana alama D, wamefaulu, lakini yeye kafaulu zaidi. Kwa hiyo anawawakilisha wenzao. Lakini tuna shule ya Halinji na Nsalaga, ambapo tuna shule ya Nsalaga pana mwanafunzi Husna Azizi Kaluse
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yule mwalimu alikuja naye yuko wapi mwalimu yule? Hai.
kutoka Nsalaga. Sheikh wa mkoa wa shule ya Nsalaga wamepata wastani wa B na wanafunzi wote wana B. Na ilikuwa bora zaidi mwalimu wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kutokana na muda, nichukue nafasi hii kukukaribisha uweze kusema neno kwa vijana wetu hawa, lakini pia kwa wazazi waliokuwepo hapa na walimu waliokuwepo hapa. Niseme kwamba karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Kadhi wetu wa mkoa Sheikh Hassan Daudi Mbarazi, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya Sheikh Abdalla Yundo, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri mkoa wa BAKWATA na mwenyekiti wa kamati ya kusimamia elimu katika mkoa wetu wa Mbeya Alhali Chande na Licho, Mheshimiwa mwenyekiti wa walimu na Sheikh wa kata ya Isesia, Mheshimiwa Sheikh mwenyeji wa kata hii ya Maendeleo Sheikh Maisara Mwakibinga, Mwalimu Musa kutoka Dhinuraini, Ustaz Ahmadi mratibu wa TISTA na wasaidizi wenzio wote wa TISTA, Sheikh wa kata ya Itiji, Sheikh Zebere mwenye majina ambayo unaweza ukajikwaa na ulimi wako, wazazi wa vijana wetu, na nikoroge itifaki kidogo, waheshimiwa watoto wetu au waheshimiwa vijana wetu. Nasema hivyo kwa sababu nyie mna umuhimu wa aina ya pekee yake kabisa kwetu sisi na katika umma wa Kiislamu. Nyie ndio wabeba liwa al-Islam kesho, bendera ya Uislamu kesho watakaobeba ni nyie, na watakaosogeza mbele Uislamu ni nyie, na wataalamu wetu tunaowategemea ni nyie. Kwa hivyo kwa uono wangu mimi nyie ni waheshimiwa. Mmenielewa vijana? Kwetu sisi ni waheshimiwa nyie. Sisi ima wengine tupo au tunakaribia katika kile ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, amari ummati ma baina 60 wa 70 wa man zada ala dhalika fahuwa min fadlillah. Umri wa umma wangu mimi ni kati ya miaka 60 mpaka 70, na atakayezidi hapo basi ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi wenzenu tupo duniani tukieleaelea tu, muda wetu ni mfupi zaidi wa kuwepo, lakini ambao kama Mungu akijalia na tunaomba iwe hivyo, watakuwepo duniani kwa muda mrefu zaidi ni nyie. Semeni inshallah. Na kwamba ili uwepo wenu uwe makini na uwepo wenu uwe na faida kubwa kwa dini yetu, basi mshikamane na dini yetu. Baada ya utangulizi huo wa itifaq, nimshukuru Mwenyezi Mungu sasa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairil anam almab'uth fina alqailun bu'ithtu mualliman alayhi afdalu salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa majaala yake ndio tumeweza kukusanyika hapa leo na kuweza kuifanya dua yetu ambayo tulikusudia, kwa majala yake ndio amejalia vijana wetu wakaweza kusoma toka chekechea hadi darasa la saba. Hapo hakuna hila wala ujanja wowote wa kibinadamu isipokuwa ni kwa majaala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo anatufanzia Waislamu wa Mbeya, kwa sababu jambo kama hili kufanyika hapa, na kama alivyozungumza kadhi, ni jambo la kipekee la aina yake. Ni jambo ambalo linaashiria vitu fulani na ni kubwa mno. Naweza tukaliona kidogo, lakini si dogo, ni kubwa mno. Mwenyezi Mungu anatupenda Waislamu wa Mbeya na ana nia njema na sisi. Tulikuwa na vilio na masikitiko wakati fulani kuona kwamba hali ya ufundishaji wa elimu ya dini kwa vijana wetu mashuleni haijakaa sawa sawa. Na washukuru wenzangu wote tulioshikamana nao, kwa maana ya viongozi wa baraza na wengine wote, TISTA, IDF, wengineo wote na wadau wote kwa ujumla, na walimu chini ya Sheikh wetu Sheikh Twaha, kwa lile ambalo fikira zangu na masikitiko yangu, basi wenzangu waliniunga mkono. Tulikaa, tulikusanyika hali kama hii mnavyoiona, tukaongea kwa majonzi makubwa na masikitiko yetu kwamba hali ya vijana wetu kufundisha mashuleni inasikitisha, sio nzuri. Tukaunda kamati yetu pale ambayo iko chini ya ndugu yetu DC mstaafu, kaka yetu Alhaji Chande Nalicho na wenzie alionao katika kamati hiyo, ili waweze kuratibu na kufuatilia swala hilo, na tukapeana majukumu kwamba kila msikiti huwa unatoa fedha kiasi fulani kama sadaka ili kuwezesha jambo hilo lifanyike, kwa sababu jambo bila rasilimali fedha haliwezekani kufanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaendesha dini kwa sababu pembezoni mwake kulikuwepo na watu wenye uwezo wao na ambao walijitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unapomkuta mtu kama Uthman ibn Affan, Abubakar Siddiq, ambaye alipokuwa anahama toka Maka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi alichukua fedha zake zote. Hata binti yake Asma alipojiwa na babu yake Mzee Kahafa, anamwambia, huyu baba yenu kaondoka, kawaacheni vipi? Mtoto yule, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa amepenyeza ucha Mungu mkubwa katika moyo wake, akawa amechukua mawe kafunga hivi. Zamani wakitumia dirham zile za dhahabu zinakuwa kama vijimawe. Akamwambia babu yake haoni vizuri, katuachia na pesa hizi katuachia. Aliposhika basi mzee Kahafa akatulia, sababu kawaacha sawa sawa. Lakini yote ni katika ucha Mungu wa yule binti ya mcha Mungu, kwamba aliona kwamba baba yangu kachukua mali zake kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Abubakar alijitolea kila alichokuwa nacho kwa ajili ya lile ambalo leo hii limetufikia na tunaneemeka nalo, ambalo si lingine isipokuwa ni Uislamu. Uthman bin Affan kadhalika. Ukienda hija Madina sasa hivi mtapelekwa katika mashamba, na mashamba haya mashamba ya Uthman, mashamba ya tende na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu walijitolea vitu hivyo vyote kwa ajili ya Uislamu. Kwa hivyo lazima rasilimali fedha iwepo. Kwa hivyo tulipangana na ikabidi rasilimali fedha kadri itakavyowezekana iwepo kama yalivyozungumzwa. Nadhani taarifa imetolewa hapa, ikafunguliwa akaunti na tukawa tunajitahidi kadri Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha kuwawezesha wenzetu waweze kwenda mashuleni kuweza kufundisha dini. Hali ilikuwa hivyo, lakini bado haijawa nzuri sana. Nitoe tena mwito kwa kutumia fursa hii kwamba Waislamu tujitolee kwa dhati kabisa kabisa katika kuwezesha elimu yetu iweze kufundishwa ipasavyo mashuleni, walimu tuwawezeshe waweze kwenda huko. Tuweze kutumia fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kwamba leo hii lugha ya Kiarabu na masomo ya dini ni masomo rasmi, yapo katika syllabus ya nchi na yanafanyiwa mitihani ya kitaifa. Tusije tukasikitika siku ya siku ikaonekana mbona jambo lenyewe hili halina wataalamu wa kuendesha na vitu kama hivyo, likaondoshwa. Tuwe makini tufanye hivyo. Sasa nikirudia lile nilosema kwamba watu wa Mbeya tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni kwamba sisi baada ya kukaa kikao ambacho nimesema tulikaa humu tukapanga kamati yetu, lakini haukupita muda si mrefu viongozi wetu wa taasisi tofauti za Kiislamu chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wakakaa na kufikiria kuona kwamba malengo yetu sote ni mamoja na sote tuna kazi kwa ajili ya kutumikia umma wa Kiislamu na malengo yetu ni mamoja katika mambo ya elimu. Kwa hivyo tujaribu kufanya kitu cha pamoja ambacho kitaonyesha sura ya umoja na tutashirikiana na kubadilishana fikra na kupanga kwa pamoja ili kuendesha elimu miongoni mwa umma wetu wa Kiislamu katika nchi hii ya Tanzania.
Kikaundwa chombo kinaitwa TISTA. Ndio leo hii tukimuona Ustaz Ahmadi hapa amesimama kwamba ni mratibu wa TISTA, ni mratibu wa chombo hicho ambacho toka kimeundwa sio muda mrefu kwa ajili ya kusimamia elimu, na mle ndani hakuna cha kusema wewe sijui una itikadi gani, sijui uko na itikadi ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bas mambo yanakwenda. Na Mwenyezi Mungu atuzidishie sana, asije akatokea mbaya akaja kuleta fitna na nini, chombo kikaharibika. Atushikamanishe hivyo hivyo, chombo chetu kiendelee, na insha Allah umma wetu uweze kupata tija iliyokuwa bora na nzuri. Kwa hivyo sisi wakati tumeunda kamati yetu hii, ikatokea hiyo TISTA, kwamba Mwenyezi Mungu akatupendelea, akaona nia zetu zile na maombi yetu, kikaja chombo sasa cha kututia nguvu, cha kubeba jukumu ipasavyo. Zunguka mkoa mzima na kufanya mambo hayo. Lakini ilipokuja TISTA sasa, wakina Ahmadi hawa, Mwenyezi Mungu awalipe vijana wetu na waongezee nguvu, wanafanya kazi vijana hao usiku na mchana. Tuko nao sisi pale ofisini kwetu na waona mimi walivyo. Sisi tunaweza tukatoka ofisini, wao bado wapo, wakati mwingine wanalala pale pale kwa ajili tu ya kuangalia na kusimamia na kupangilia mambo haya ya kielimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitupendelea na alitupa hilo, na tunamuomba atupe zaidi na zaidi, kwa sababu tunaambiwa wala in shakartum la azidannakum, mtakaposhukuru basi tutawazidishieni. Ndugu zangu, hapa tumekusanyika leo hii, lakini hiki kitu ni kama vile Kiarabu wanasema namudhaj, yani ni mithali tu, mfano. Hatuwezi kusema kwamba vijana waliokusanyika hapa basi ndio vijana wa mkoa wetu mzima wa Mbeya, kwa maana ya Chunya, Kyela, Rungwe, Mbeya vijijini, Mbarali, kwamba wote ndio tumekusanyika hapa na ndio watakuwa wanafanya mtihani mwaka huu. Hapa waliokuwepo ni kama maambassadors, mabalozi kuwakilisha wenzao wa mkoa wetu mzima wa Mbeya, na wengine hata wapo ndani ya wilaya ya Mbeya mjini lakini hawajakuja. Kwa hivyo hii namudhaj, mfano huu ni kiashirio kwamba Mbeya tuna nia ipi na Mbeya tunafanya nini. Kwa hivyo tunamuomba sana Mwenyezi Mungu kwa namudhaji hii basi iwe ni dua ambayo itatapakaa, itamalaki mkoa wetu mzima na kuwawezesha vijana wetu waweze kufanya vizuri katika mitihani yao insha Allah. Anaweza akafikiria mtu kwamba sasa kwa nini mpaka tunaomba dua leo? Mbona dua zimeombwa misikitini? Sheikh Abdalla aliwatangazia maimamu wa misikiti tofauti waombe siku ya Ijumaa, lakini leo tumekuja kuomba hapa. Dua hazina ukomo na dua hazina mwisho. Mheshimiwa Mufti ana neno lake huwa anapenda kusema, anasema kuna kitu cha kitaalamu kipo kinaitwa ilha. Ilha ni kwamba mwendelezo wa dua. Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombeni na nitawajibuni. Kwamba sasa wewe au mimi tunataka tuombe tu, istimrari ya kuomba iwepo, iwe na mwendelezo, kila wakati tuzidi kuomba tu. Hatujui lini na wakati gani Mwenyezi Mungu atatupa. Hatujui, labda wakati fulani tulikuwa kwa tunaomba hatukuwa sawasawa katika vile vigezo stahiki ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa anavitaka. Kwa hiyo tuendelee kuomba, na kwamba tukiomba kama tutakuwa tumepewa kimoja na labda kule kuzidi zaidi tutapewa zaidi na zaidi, itakuwa ni kheri na bora kwetu. Kwa hiyo tumekusanyika hapa pamoja na maombi tofauti yaliyofanyika katika misikiti tofauti, lakini hapa pia kulikuwa kuna umuhimu wa kukusanyana na kuweza kufanya dua kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hali ya shule zetu za Kiislamu kama ilivyoelezwa na ustazi wetu mkurugenzi, sasa hivi ni mkurugenzi, ni mratibu wa yeye ni mratibu wa BAKWATA sasa. Mwanzo ndio alikuwa kwenye TISTA, sasa hivi ni mratibu wa BAKWATA wa mkoa wa Dadi. Yule Ahmadi wa TISTA, mratibu wetu wa BAKWATA wa elimu, ni kwamba hali ya shule za Kiislamu finyu, lakini sio finyu. Sio finyu kwa maana sio kwamba hatuna kabisa, tunazo walau chache. Amezungumza hapa jirani zetu kama Rukwa wanazo shule nadhani mbili, Tauhidi na Istiqama, lakini amezungumza kwamba na sisi pia tuko mbioni. Eneo hapo mtaona limezungushiwa bati, tunapambana kwamba na sisi walau tuje kuwa na shule moja yenye mwelekeo wa masomo yetu ya Kiislamu. Shule zipo, serikali imefungua mpaka shule za kata, lakini kwa nini basi na sisi pia tunasimama katika kufungua shule zetu wenyewe sisi Waislamu hizo? Tuko ndani ya mwezi wa mfungo sita, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mazazi ya Mtume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jambo letu lolote sisi linakwenda kwa miongozo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa hadithi zake kwamba adibu auladakum adabani rabbi ahsana ta'diban, wafundisheni adabu watoto zenu. Mwenyezi Mungu mimi amenifundisha adabu zilizokuwa njema na nzuri. Sasa katika zama kama hizi ambazo zina mambo ambayo kwa kweli unaomba Mwenyezi Mungu hata kuondoshe duniani, basi usio unayashuhudia. Mmomonyoko mkubwa wa maadili umetamalaki katika zama tulizo nazo. Sasa katika hali kama hiyo, hutarajii zile ambazo shule hazina miongozo yetu na mifumo yetu, basi zikawa na mafundisho mazuri ya kimaadili. Zipo na ushuhuda umetolewa hapa na mratibu wa BAKWATA wa elimu wa mkoa kwamba kuna mama mmoja, kuna mama wa Chuo Kikuu Huria amenikumbusha, walikuja walitaka siku moja wakutane na sisi. Sasa yule kumbe alimnongoneza akamwambia, shekhe, nimepata jambo mimi siwezi kusahau. Nilimchagulia mwanangu mkondo usiokuwa sahihi au mwelekeo usiokuwa sahihi wa shule. Leo hii mwanangu, binti yangu kamaliza chuo kikuu, lakini chuo kikuu chenyewe inakuwa kama vile mtu ambaye hajasoma hata nursery school. Kwa sababu ikiwa imani yako haisimami sawa sawa katika nafsi yako, basi unakuwa hata kama una masters, sijui una PhD, lakini wewe unakuwa kama vile hujasoma hata chekechea. Hamna jambo kubwa kama imani. Imani ni jambo kubwa na la muhimu sana. Kwa hivyo yule binti eti anaona yeye ni sawa sawa tu, ile degree yake inamdanganya, anaona ni sawa sawa kwenda yeye kuchukuliwa na mtu ambaye sio wa dini yake. Sasa basi, katika kuondosha mambo kama hayo, jamani, ndio maana tunafanya jitihada sasa kuwepo kwa mashule yetu ya Kiislamu, ili malezi tuyafanye katika mafundisho na mlengo wetu. Malezi yasiende kinyume au tofauti ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu anatutaka tuwalee watoto wetu, vile ambavyo mtukufu wa daraja na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Na kwa kuwa yeye mwenyewe amesema yeye ameletwa kama mwalimu, kwa hivyo sisi Waislamu ualimu ni jambo letu. Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi nitie shadda katika lile alilosema mratibu wa BAKWATA wa mkoa kwamba tuangalie uchaguzi mzuri wazazi wa kupeleka watoto wetu. Tupeleke katika na sehemu ambazo baadaye kutakuwa kuna faida kwetu sisi hapa duniani na kesho akhera. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuulizwa wewe, huyu kapotea kenda huku, lakini aliyefanya hivi ni nani? Si ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuangalie nafsi zetu pia, tusije kuwa watu wenye kujutia siku hiyo kwamba tulifanya makosa. Tuwe na uchaguzi mzuri na tuangalie kama nilivyosema, ile hali ambayo sasa hivi inajitokeza ya mmomonyoko wa maadili ambayo inafika pahala sasa mpaka watu wanaanza kutoa maneno ya nguoni machafu kutukana watu ambao kwa kweli ukiona ni wenye heshima zao, wenye staha zao, wanaenda kupewa maneno yasiyofaa ya hovyo, kiasi kwamba wanaharibu mujtama, jamii kwa ujumla wake. Sisi Waislamu tujipange vizuri, kwa sababu tuna kila kitu cha kutufanya sisi tuweze kuwa bora, tuweze kuwa wazuri kama vile umma wetu ulivyokuwa bora, kama vile mtume wetu alivyokuwa bora. Vyote tunavyo, tuvitumie. Tungekuwa hatuna hilo swala lingine, lakini vipo, tuvitumie. Katika kuvitumia tena inaweza kujua kuwa faida kwa watu wengine. Leo hii mnaona kuna kitimtimu cha kufunguliwa akaunti za Kiislamu, hesabu za Kiislamu katika benki tofauti wanafungua. Kwa nini? Kutokana na kile ambacho Mwenyezi Mungu alisema, halallahu al-bay' wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Matokeo yake dunia ilishuhudia wakati wa mdororo wa uchumi wa kidunia, baadhi ya nchi kama Indonesia na Malaysia na nini ambazo zilikuwa zinatumia ili Islamic banking hazikuathirika, walikuwa hawana mariba, hawana nini, hawakuathirika wao. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba kumbe mambo ya Kiislamu yakifuatwa sawa sawa yana tija nzuri na bora. Sasa baada ya hali hiyo ile kutokea, ndio unaona sasa kuna kimbilio, mabenki yanakimbia kufungua akaunti za Kiislamu. Unasikia sijui kuna la riba, sijui kuna nini, kuna yani ilimradi wengine wanaanzisha nani, hati fungani, sukuku, sijui vitu tofauti. Kwa hiyo Uislamu siku zote umesimama imara kwa kumsaidia mwanadamu.
Ili mwanadamu aweze kuishi vizuri na mambo yake yaweze kwenda vizuri, mwanadamu aweze kuishi katika hali ambayo ina maadili yaliyokuwa bora na mazuri, maadili ambayo sio kama mfumo wa wanyama wanavyoishi mapolini. Wito wangu kwenu nyinyi ambao mmehudhuria hapa, hususan wazazi, lakini pia kwa wazazi wote ndani ya mkoa wetu, tujielekeze katika mwelekeo ambao tutawapeleka vijana wetu katika shule nzuri ambazo zitawasaidia vijana wetu hapa duniani na kesho akhera, na watakuwa wenye maadili bora na zitawasaidia wazazi pia kutokuwa na kesi ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, nadhani vijana wetu wanahitaji muda mwingi zaidi kuweza kujiandaa, na kuna mambo mengine zaidi bila shaka yanaendelea. Ni muombe Mwenyezi Mungu awazidishie elimu vijana wetu, awape ufaulu uliokuwa bora na mzuri, awatie nguvu wote kielimu na atuwezeshe kuweza kufikia hali nzuri na hatua nzuri katika masuala ya elimu hapa kwetu mkoa wa Mbeya, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Kijana mfukuze mbuzi yule asije najisi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Mnanyosha, mnafanya ngumi. Takbir. Sioni ngumi. Takbir. Takbir. Mashaallah. Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa wa Mbeya, Shehe Msafiri Njalambaha, kadhi wetu wa mkoa, shehe wetu wa wilaya, mratibu wa elimu ya dini wa BAKWATA, mratibu wa elimu ya dini tu, niseme BAKWATA kule, mratibu wa elimu ya dini, mashaallah. Ustaz Ahmadi TISTA, mwenyekiti wa maimamu, mwenyekiti wa walimu wa madrasa, wazazi ambao umekuja kuwaunga watoto wenu hapa, wakina baba na kina mama, pamoja na vijana wetu wa madrasa. Shekhe, kama ulivyosema, hili jukumu ulitukabidhi hapa hapa, tena ulikaa hapa hapa ulipokaa ndio ulitukabidhi jukumu na ukanikabidhi mimi uwenyekiti. Alhamdulillah tumefanya. Nadhani tendo hili ambalo tunalifanya leo ni mara ya kwanza katika mkoa wa Mbeya kulifanya. Tulipokuwa tumekaa kwenye kikao wiki iliyopita, kwa kweli sikutegemea kama watoto wangeweza kuja kwanza, kwa sababu ni kitu kigeni. Nashukuru Sheikh Abdallah ametangaza misikiti yote, na hapa naona tumekusanyikana vijana wa kutosha tu kwa mwanzo, kwa sababu ni kitu kigeni kwa kifanyiki. Na kweli tuliogopa sana kualika shehe wa mkoa, tukawa tunafikiria labda tualike wasaidizi wako kwa kuogopa kwamba labda watu hawatakuja. Lakini nashukuru vijana wamejitokeza kwa mwanzo huu. Kwa kweli mimi nafurahi sana. Unajua, ukikabidhiwa jukumu ulifanya alafu ukilifanya alafu linatoa matunda, unasikia raha sana. Unajisikia amani sana. Shehe, sasa hivi shule zinazofikiwa kufundisha ni karibuni 30 na kitu ambazo zinafundishwa elimu ya dini ya Kiislamu. Na kweli ile ukiiona ni elimu ya dini ya Kiislamu. Mtoto akiwa ameenda madrasa, hajaenda madrasa, anajifunza, akipata yale mafunzo akiyaelewa, hawezi akafanya kama huyu anavyosema. Na anasema akaenda sijui anataka kuolewa na Mkristo akakubali. Kama amesoma elimu ya dini ya Kiislamu hawezi. Ukipitia ule muktasari, kama kweli umeupitia vizuri, umekuwafundisha. Kwa hiyo shehe, moja ya jukumu lako kubwa kabisa ambalo ndio la kwanza kabisa kama shehe wa mkoa ni kuhakikisha Uislamu unafundishwa na unaendelea mbele. Na umesema mwenyewe hawa ndio wenyewe hawa, tukiwaacha hawa ndio tumeharibu kila kitu. Kwa hiyo mimi nikupongeze, umekuja wewe mwenyewe jambo hili katika udogo huu, lakini mimi nadhani huko tunakokwenda litakuwa kubwa sana. Hatutafikia hatua tu hii ya kugawana visoda soda tu hivi na maji, lazima kuwe na kitu zaidi ya hapo. Sawa jamani, mnanielewa watoto? Leo tumewagaieni soda hivi, lakini tunapiga akili mwa kesho kama hali ndio hizi, tusiishie tu kwenye maji na soda hapa. Lazima kuwe na kitu cha ziada. Kitu gani hicho? Shehe anasema bwana. Kwa hiyo tunaanza kufikiria kwamba tuko tunajaribu hivi watakuja.
Mmejitokeza, mmetutia moyo sana. Mwaka kesho mkisikia kuna shughuli kama hii na wazazi wenu waje, angalia wazazi hawa wamejitokeza kuja kuwafuata mtoto yule amepata Kiarabu, lugha ya Kiarabu A, amepata elimu ya A, mzazi wake wala ndugu yake yote hajaja hapa. Sikuwavunja nguvu watoto huko. Watu tumefanya kazi kubwa namna hii. Mwaka kesho kila mtoto atakayekuja hapa aje na mzazi, msikiti huu ujae hapa kwa ajili ya dua watoto wetu. Shehe, mimi nakushukuru sana kwa sababu muda umekwenda. Mwaka kesho tutakualika tena, tutajiboresha kweli kweli shehe wangu. Wabillahi taufiki, ni kwa naomba kwa sababu tunamaliza, tumkabidhi tu imamu wa msikiti huu atufanyie dua ya mwisho, tufike salamu na watoto wakafanye mtihani wao vizuri.
بنية قبول الدعاء إلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا عظيما يرجى لكل عظيم، كل أمر عظيم قد حاط بنا يزول، بحقك يا عظيم يا عظيم يا عظيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده، وعندهم مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Na mtazamaji wa Khery Online TV, ni picha ambazo zinapigwa kwa pamoja hapa baada ya tukio la Sheikh wetu wa mkoa kukabidhi zawadi kwa wale waliofanya vizuri katika masala mazima ya elimu ya dini mashuleni, na watoto wamefanya vizuri mashallah. Na hapa ni picha zinazoendelea hapa kupitia taasisi ya TISTA.